Na zimeharibiwa. Ona mambo stori namna gani baba, kagua sorora, cheki, tizama vipi. Oraita basi ni aje Kopuro hapa aliweja kuonyesha tulieni moja kwa moja, kumbe this time tutahakikisha ni kwamba kumbe this time hawa washenzi wamesikia uzito wetu. Riet. Garimoshi naro raja wasiwe na habari upande wa pili kule kwa reli baba, na kuambia ule ukarabati umefanywa, tegwa makobora maskini pale kila pahali. Rrrr. Fanyeni mambo Muiru na mwenzake manze pale vikube lipua lipua tu Vietnamese kado here duati kuona vile simamisha kitu maskini pale, kumbe sasa akajiroga kwani Rieta wana Amerika ndo wale baba na kuambia kumbe ni aje shughulikia hawa wajinga vilivyo. Lalalai tizama soroa kagua washenzi leo nakuambia kumbe ni kunonzero, leo nakuambia ni kudiangana wa duati kayoyo ni kubaya kalitoroka maskini pale, kumbe ni kugomesi Moiro shughulikia washenzi safi kabisa, make sure ni kwamba kumbe hakuna hata kamoja kamego missing. Cheki mambo walalai safi, silaha ziliweja kuwa zimeharibiwa. Wacha kidogo maskini kumbe ni aje. Right, Mr. Rufaso aliona kumbe kuna kamoja kamego missing kidogo. Wewe
Looks like tank ammo.
walala wacheki already zile makobora wale wajiga walikuwaga wanasafirisha kamoja maskini pale kumbe kamego missing dandiwa kama pena kuja hapa mjinga wewe utaongea megi wazimu wewe ndio utaweja kuwa kielelezo cha wale wengine. Tembea tuende. Safi kabisa, kumbe una habari ni aje wazi kopro hata yeye mwenyewe nakuambia alipenda moja kwa moja simu niweje kupigiwa pale basi Meja Rin na aweje kuelezewa ulide kumbe kulingana na mambo venye yalivyo. Asante sana. Kumbe Meja na yeye makosa pale na genge lake brother maskini pale wameshambuliwa na wale mavietnamese.
Look at him! It's Verdun.
Right.
Catching.
Wacheki already kumbe sasa ni kunonzero. Moja kwa moja ni aje Kopro Makato ku make sure ni kwamba kumbe wa sasa hivi ameongea na Meja. Meja akaweja kuelezea kiangai. Hata mmefanya vizuri kupiga simu sasa hivi. Sababu ni kwamba kumbe hapa manzi pale tunahitaji usaidizi wenyu, tumekaliwa tisa nunge. Muzichukue chopa kisha na maana muweje kukam kutuchukua. This time pale basi kumbe ni tuweje kuelekea pahali pengine. Patabulikana kwa jina Rang Mei. Kwani huko sasa nakwambia ndio mambo yamechacha. Kagua tu Vietnamese na tuo. Hapa manze pale basi kumbe ni tuje kupata kushughulikiwa. Wana Amerikano wa make sure kwamba kumbe tata manze wamefanya kazi wawezavyo. Tazama. Kumechacha nari bin kererembe dadi. Kumedhoka mambo baya. Tatiga. Walala. Goja. Meja namna gani? Manze pale kumbe sasa utu tumujiga uaga tunakuja kama tumeandamana kama kondoo. Leo nakwambia kweli tutaweja kusikia uzito uzito. Cheki. Watu wengine na makobora. Makosa maskini pale kumbe ni banini? La la la. Makarubusta. Safi kabisa ya chopa nazo ziluje kukamza wana Amerikano. Fasta fasta kumbe wenzetu wanaje kujichupu ndani jua ni mbili. Kisha na maana waweje kuhakikisha ya kwamba ulidi pale washaweja kupata kugumisi. Sana sana ni waweje kwenda kuokolea Meja pamoja pale na lile genge lingine lililokuwa upande wa pili. Sana sana. Mbio mbio sasa hivi. Kaumane namna gani dadi? Kagua kumbe upande wa pili. Manze na kuambia Meja hawapumzishwi hapa wakiwa na genge lake pale. Sana sana. Walala. Hey, mudu wakwa. Huku lazima tuweje kuhakikisha ni kwamba kila mtu amekaa ridho. Ilibaki ni aje? Makarubusta. He, kumbe wengine wakaweja kuona hapana tujiuzuru. Ate wote alikuja Kanor akaja kumuonyesha Meja hapa tutakufa. Lakini Meja anajaribu kuja kumuonyesha hapana. Tufanye vizuri tuhakikishe ni kwamba kumbe wa sasa hivi. Gomeno kubafu. Nani unaletea nyokonyoko? Safi kabisa, kumbe ni aje. Chopa nazo angani manze, kumbe ni gidhana wakati za waziri waziri tu Vietnamese. Leo nakwambia kweli mtokwa na jasho. Rieta. Vipi bado hapa Meja yuadai ya namna gani? Fasta fasta basi mabeshte wapeje kupata kuchomoka chomoka. Rieta. Mpaka position range vu pahali na penye kumbe this time ni aje. Chopa zitakapojua kuwa kujia Moiro maskini pale aliweza kupata ni gidhana wakati huaga yuapeda. Ah, ndio. Ah, hali tuigeire. Cheki cheki. Wadada brother ni kunonzuru dadi kumechacha nari bin kererembe chopa ndivyo hivyo kawaida, kumbe ni aje safi kabisa ziweje kutua kado kado right Meja na genge lake wachomoka chomoke. Ukisikia kano Rolin, hebu leteko nione. Leteko nioneko. Ah, fanya uzuru akiangai. Hawa wajiga kamoja kalipatikanaga. Oi maskini makosa pale basi ni aje soja. Wacha maskini.
pale ameumia umia, ni aje Meja kuangalia na ni moja miongoni mwa masoja wake. Kumbe boy aliweja kuona kurudi kwake Meja atafiatuliwa, akaweja kuonyesha nyinyi nendeni wachaneni na mimi. Right, soja namna gani? Wayagai alijifiatua rithe Warrior bio bio, basi Meja ni upande wa pili. Wacha kumbe una habari kando Rolini kuangalia aliweja kuona one ndio nyinyi mtakipata cha mutema kuni.
They're done.
Well done. Lakini kumbe sasa kweli hicho ni kionjo cha kimoiro walala Kopro Makato mwathani. Hawa ni akina nani? Baba naitagwa wafagiria wote mbio mbio chopa, basi ndivyo hivyo ni angani bugabuga. Sasa wenzetu waweje kupata kuchomoka. Jua ni kwamba hawagaliweje kuja kutoka Vietnam virahisi. Cheki iyo maana tu Vietnamese na kiangai hapa ni kuweka kuboli wala la kweli. Wanaamerika wamekuwa ni mabini muafaya, wamekuwa ni wengine hatari kubwa Rieta. Na moja kwa moja kumbe sasa chopa niziweje kupata kuchomoka. Sasa una habari Kopro aliweje kumuonyesha Meja ndivyo hivyo, jua ni kwamba hawako kwa chopa moja, ni ya kwamba kumbe this time wanaelekea upande wa pili kwa mlima utabulikanao kwa jina Langmei. Langmei ni pahali na penye kumbe kwasemekana kunao wanajeshi vile vile walikuwaga wanasema pale basi wanahitaji usaidizi, sababu walikuwaga wamekaliwa tisa nunge na hili gege bado la kikosi cha majangili, yani Mavietnamese. Vipi maneno? Moja kwa moja basi kumbe ni aje wote, yani zote chopa mbili ni ziweje kuelekea mpaka upande wa pili kule Langmei.
Cold Steel, over. Cold Steel, this is Red Thor, over. Cold Steel, I got negative radio contact with Lang Mei. You and the guys go down and take a look. Drop down outside the perimeter.
Exactly.
Cover you in.
Riet. Safi kabisa, wanajeshi wao wamezoea kuishi mwituni. Bio bio, this time ni waweje kwenda kuwaokolea wale kamjeshi wenzao. Kumbe kufika upande wa Rangmei hapa ulijua ni kwamba lilikuwaga ni kambi lenye lililokuwa pale noma sana la Wanaamerikano, lakini ikaweja kuhusika ulidi kweli lilija likaweja kushambuliwa vinonzero sana na kile kikosi cha wana Vietnamese. Noma noma ni kwamba sasa ulidi kumbe lile genge la kamjeshi ile limeduda inadi hapa na kuambia huanga wanajiita the Expendables, yani wao wenyewe hakuna chochote huaga wanaguaya guaya. Tizama maneno alala chopa nilidudishe kamjeshi. Jua ni kwamba kumbe hata yenyewe haliwezi likakaa hapa kwa muda mrefu kidogo. Dunda inadi waliweja kupata ulidi hapa, mashambulizi yaliweja kufanyika jana usiku. Noma noma ni kwamba kumbe, amini usiamini, wanajeshi hapa wamedediswa ujiga ushenzi manze pale vinonzero zaidi ya sana. Kagua na hili kambi, jua ni kwamba kumbe ndilo lenye lilikuwaga limesemekana ni nzuri sana, sababu ni kwamba kumbe hapa ni mlimani, wasee kwa kila nyaja wanawaona Mavietnamese wakikamu kutoka upande wa chini chini lololo. Lakini kumekuwaje manze pale kube kamjesh wakaweja kuja na kufyekwa. Hiyo ni ishara baya kumaanisha ya kwamba lazima this time pale basi kweli wenzetu hili kambi waweje kulihifadhi na waweje kuhakikishia Mavietnamese hapa basi pale bado ni kwao. Tizama maneno, piga dirao manze pale ni aje aje, waliweja kupata maneno ni kinyume na matarajio yao. Woishe, kagua kagua. Ah, hii ni mbaya manze, yani wajinga waliweja kusababishia kamjeshi wetu vile moja kwa moja. Kube una habari namna gani? Makato hapa kube kama kopru na aweje kumkorogea pale Sonko na kuja kumuelezea ulidi maneno yamebaki kuwa ni mabaya manze pale vikweli hakuna hata mmoja miongoni mwa wale mana, yani kama jeshi wamekuwa ni survivor. Chopa lake kumbe sasa naye Meja Raja na moja kwa moja kube una habari namna gani? Meja Lina akaweja kudai sasa hakuna lingine kidogo. Sonko wa kikosi pale cha Mavietnamese ati nasikia ya kwamba
Too. Then, when he knows what doing,
right, Meja mwenyewe anajua kila kitu na mipango yote yenye tuko nayo. Eliminate him.
Eliminate him.
Right, umwangamize haraka iwezekanavyo. Sasa Kanor jua ni kwamba ye mwenyewe pale ndiye mambo kusema aliweja kuona ndio kama basi hivyo umesema ndivyo hivyo, hakuna lingine exactly venye umesema na chuja mzee. Cheki kauzi wagati anacheza chess kidogo. Wenzetu walikata kauli ni kuja kuchibua makaburi, makaburi yenye watakapoja kuwazika wenzao, lakini hapa kumbe wako na mauchungu mengi zaidi. Kameumanaje mabesti pale basi na wakaweja kupata kuangamizwa. Hii ni mbaya bana. Kidogo Moiro naye kumbe ni mtu wa purani.
Hey, Chief.
Ye manze ni aje buda.
Hey, man.
Hapa manze mimi sioni kama nitaezana na hii kazi. Safi, hapa ni tuweje kufanya diru. Niko na karata hapa ina ni ya kadi. Safi. Leo nikikushida uweje kufanya kazi yangu yote. Ukinishida nitafanya kazi yako yote. Uchimbe kaburi tatu tatu kama venye tulikuwaga tumeahidiwa. One ndio.
Lakini Muiru kila sana wakati ni mtu wa kudanganya. Cheki. Aliweja kushavu zile kadi na akaweja kumuonyesha wa mwanaume una habari namna gani? Chukua moja yenye wahitaji. Urara. Lakini kumbe jamaa anaelewa vizuri Muiru ni mtu wa kudanganya kila sana wakati. Cheki. Niko na bili. Na mimi umechukua gani? Bili. Na mimi mule chiba kaburi sita. Guy, you always cheat.
Cheat. Always cheat.
Kila sana wakati ni kunidanganya tu. Mbona sasa mimi mwenyewe huwaga naingia kwa mta nyita tiga bagi. Yes I am. Kaburi sita nitachiba mpaka lini? Kidogo. Kumbe una habari namna gani? Kwake Colonel, yani pale basi kwake Meja aliweja kuelewa vizuri ni aje hapa pahali penyewe wanaweza wakamshida Colonel lini virahisi tena sana, na ile plani tu wanahitaji ni chopa mbili za backup peke yake. Na ukweli kutoka pale basi haya authority, yani pale basi kutoka kwake General Mayfield mwenye aliyekuwa sasa ndiye mambo kusema Kauzi hanga aliweja kuwapatia zile chopa. Sababu ni kwamba kube sasa hivi huaga yani amemchukia sana meja wetu hapa.
What do you mean we're gonna dig in here? We get away with your shit because we don't dig in.
Eskia ni kwamba kube makato hapa ni aje kopro mwenyewe anazusha.
Die.
Sababu ni kwamba kube wa sasa hivi anajua vizuri ya kwamba meja afanye nini wala nini, Mayfield hataweza kumsikiza.
We're the bait. Once Colonel Poe finds out I'm here, he'll come to us. And I tell Mayfield, bring in air support, and we take them down right here.
You're not gonna get any air support. Mayfield hates you.
Mayfield hates you. Na ukweli ni kwamba kumbe hata sasa ukapiga simu Mayfield hataweja kukusikia. Lakini kumbe kidogo Meja aliweja kudai ya kwamba mimi mwenyewe kumbe sasa nitaenda mwenyewe, kwa sababu already kunaye huyu mwana mateka mwenye tumeshika kwa sasa hivi. Kumbe Kauzi mwenyewe tuta make sure ni kwamba kumbe ameconfess, yani amemwambia General Mayfield kila kitu chenye anataka. Haisuru sasa kumbe una habari ni aje makato waliachwa githa. Guku ni kurira wira wa tuburi. Sawa, wacha mimi nichibue chopa lenyewe ndilo hilo. Right, Gaitongo aliletwa hima hima taguzi chini. This time, amini usiamini, lazima kube aweje kueleza mipango na plani gani zenye naba Mokopro, yani pale basi yule jamaa na jina Kano Ruling, yule sonko wa kikosi cha wale wana Vietnamese aliyo nayo ni plani ya aina gani? Cheki cheki, mara hiyo hiyo chopa na likabidi pale basi nilichomoka chomoke, lakini wanajua vizuri aka ka Vietnamese nako kuja kuboga, lazima kube this time wenzetu nao wajifanye vichwa. Asante sana. Wewe tunakuuliza namna gani? Nyang'a, utaongea ama uongei? Right. Ataongea tu. Kumbe kidogo Meja alimuonyesha namna gani. Unaangalia kule chini. Hebu ona venye dunia ni tamu. Venye kunaenda na ni kumaanisha ni kwamba kumbe sasa hivi mujiga sasa hii chopa tunaipandisha juu juu. Unateremka kule chini kama jiwe wewe. Usipoongea. Na kumbe Kauzi anasikia kila kitu.
Say what?
Ati unasema lini yako na mipango gani? Uongei oka. Waya kaikalitishwa. Na kuambia maskini pale sema kuboga. Wa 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 wa. Leke ngwire. Kumechafuka ile baya. Safi kabisa na iweje kubaki hakuna lingine. Sasa Kauzi mwenyewe pale ni aweje kupelekewa, yani aweje kupeleka ile ripoti moja kwa moja mpaka upande wa pili kwake General Mayfield. Legio monoke. Umefanya vizuri sana wewe, exactly hivyo hivyo ndio utasema. Na ikabidi kumbe sasa Meja manze pale alikuja kuingia upande wa pili pale kwake General Mayfield. Ehe.
Your actions and those of your men are nothing but a slap in the face.
Wasikia namna gani wewe pale na tabia zako na hao vijana wako zimekuwa pale ni tabia zingine baya baya.
How they General
Lakini kumbe sasa General Mayfield, sisi tuko hapa na ukweli ni kwamba niko na mmoja miongoni mwa wale wanamateka na ameconfess ya kwamba yes, Colonel Roling ataweza kushambulia na ataweza yani kutukujia mpaka papa hapa.
VA him out of a helicopter. Tribal witness, not beat
Hilo ni jambo baya sana. Kidogo kubwa una habari Mayfield aliyoja kusema hapana. Na Colonel Kanorai yako wapi?
Colonel Lai. He must have seen the same thing you did.
Colonel Lai is dead.
Kanorai is dead.
Dead?
Alikufa aje?
He tried to desert during...
Alikuwaga na hepa kakati vita ikiendelea, na jamaa alikuwaga anataka kuniangamiza, nikamfyatua marisasi. Wacha Mayfield kusikia vile amepata nafasi kubwa ya kumshika mwenzetu, akamuita sergeant moja kwa moja.
My men are holding Lang Mi.
Yes, vijana wangu wako upande wa Rangmei na mambo yataweza kuwa mazuri ukinipatia chopa mbili tu peke yake. Hakuna chopa unapatiwa, wewe unatiwa manyani.
Intelligence.
Amini usiamini.
No.
Sasa umeboga matope na ukweli wa mambo umesema umemwangamiza pale Kanor. Kidogo.
Sergeant, place the major under arrest.
Wa place the major under arrest.
Murder.
Yes, what is the charges? Murder. Umeua na umeua nani?
Chance to
Makosa maskini pale ikasemekana umemuua pale Kanor wako. Right. Kumbe vipi? Ndonyite mundu uikie jera.
We munene, kuja twende. Unanishika hivi wewe unanijua mimi? Yeah? Funika goa. Ujinga sitaki. Safi kabisa, kumbe meja sasa ni aweje kuchomoka, ameona general amekuwa mjinga. Moja kwa moja kumbe general piga simu. Ah, wana military woi gai. Wote wako hapa makosa. Woi maskini pale meja wetu akatiwa ndani na una habari alikuwa amekuja kuitishia vijana wake usaidizi. Right area ni Lang Mei. Pahali na penye na bamo hapa na kuambia kube. Baba ni aje ni kifo tupu. Maboi wenzetu asanti sana. Sasa baada ni ya kuja kuachwa jua ni kwa bakubwa Kopro Makato, jamaa mwenyewe pale basi ndiye kama kiongozi eneo lenyewe hili. Ahakikishe ni kwamba kube makombora safi kabisa, ni aje silaha zote zimewekwa standby, tena zimewekwa chojo. Sababu ni kwamba kumbe wanajua vizuri Mavietnamese wakiweja kuja kushambulia babani kweli pale basi itaweja kubaki mashambulizi mengine hatari bin mua fire mamagazini, yani pale vi mapepeta zote basi kumbe sasa ni zije kuwekwa standby. Moiro Donovan kawaida, kumbe nikakwambia ni expert wa kutega makombora. Morio ndivyo hivyo. Alafu kumbe yani hapa kuna mwingine asili yake ni mwana Red Indian bado sasa vile vile kuja kuteka maradi maini wakiwa pale na Moiro korabo moja wagwa safi. Yeyote mwenye nabamo kumbe yuaja hapa na mchezo na ujiga vile vile nakuambia kumbe ana go boom mara hiyo hiyo. Safi safi. Bendera ni ya Muamerika iliweja kuwekwa pale juu juu. At least manze, kumbe sasa wenzetu wanakuja kuhifadhi hili kabi kama venye wamelihifadhi kwa muda mrefu. Liwe liwaro mbaya tu ni miongoni mwa tule tu Vietnam tuanze kukuja hapa na ujiga. Sato mwenyewe ndiye huyu kawaida, nikakwambia asili yake alikuwa mwana Red Indian kawaida, jamaa atakuwa kujificha na kawaida pale kunusa nusa maadui pahali na penye wako, anakuwaga ni nambari wa head kidogo. Kumbe hapa kwa manyasi nyasi aliweja kuona kawaida manyasi zinasoga soga, akajua vizuri labda pale ni tu Vietnamese tuko na mipango yake. Safi safi, choboa bunduki huaga yuatumia guotora kitu yani kitu nono. Mara hiyo hiyo sasa pale ni kuja ku make sure ni kwamba this time yes, ashafanya nyemerea ring na aweje kujua exactly pale tu Vietnamese ni mipango na plani gani wako nayo. Kududa inadi alionai ututu mujiga maskini pale, kumbe tuko na plani na nia maskini pale, basi ni ya kuja kuingia upande wa pili kule Rangmei. Alright, best ni hima hima moja kwa moja ni aweje kuja kufahamisha wenzake. Safi safi ni akina Tony na wao ndio hawa walikuanga pale wanapiga kauke, yani kiumbilo tu mdogo mdogo. Aje maneno. Ehe. Right. Kumbe already pale basi kulikuwaga kumechacha. Sababu ni kwamba already pale mpaka wana vijiji walikuwaga wanatoroka kutoka makwao. Safi kabisa, kumbe ni aje akina Mwilo ni kuja kuelezewa manze kaeni stand by. Kado kado na hayo, kumbe wale wana vijiji manze pale hivi kweli wanakamu yote baada ni ya kuja kuelewa hapa Rangmei kuna wana Amerika wenye namba mokumbe sasa hivi wanaweza wakawasaidia sana sana. Ehe. Kwa wenzetu wao wenyewe kumbe sasa huwaga wakatai yeyote sana sana, basi kweli wakiweja kubaki kuwa ni watu wa kusaidia. Chunguja sasa waliweja kuja hapa na akaweja kumuelezea Muthe, hawa ni wale kawaida kama jeshi wa kule milimani, na ukweli ni kwamba kumbe sasa hivi wanaweza wakatusaidia sana katika hali pale ni ya kuja kuwashinda ma Vietnamese, kwani hapa ni kwao na wasee wenyewe wanajua kila ruti.
Now they know we were here.
Na wamejuaje tuko hapa? Huku ni kwao, huku ni kwao, na wanajua kila pahali, kumaanisha ni kwamba kumbe sasa si machizi. Alright, ina noma.
Long for We're here.
It won't be long.
Riet Ngwale keshoe. Sasa kumbe baada ni ya meja kushikwa, kuliletwa kamujiga jamaa na jina Captain Fura. Captain Fura alikuwaga ati sasa yeye mwenyewe ndiye ataweja kusimamia hawa wanajeshi wetu, na Captain Fura ametoka pale basi kube kikajo hivi majuzi, yani ni wale vijana unasikiaga pale watu marigo wazee wa kufuatiliwa sheria na kadhalika. Kumbe wenzetu waliweza kufikiria pale ni meja wao anakamu, lakini kumbe huyu nakuambia pale si meja. Yes, cheki kapteni na yeye mara hiyo hiyo sasa ni aweje kududa inadi, na kweli nakuambia kumbe sasa yeye ndiye atakuwa eti mambo kusema imagine right. Aliduda area upande wa Rangi Mei, na hapa huaga kunahitajika vichwa gumu, si masofti. Okay, liwe liwaro. Kumbe cheki hata maboi venye wako kuangalia ni nani amekuja, wakaona ni mtoto, wakajua vizuri ukweli na uhakika. Sasa hapa tutatandika watu turamuhura nginya arĩkua. Niaje niaje mabuai.
1, 4, 5.
4 5 6 9. Imagine wanajeshi 9 alafu wana kijiji 13. Modo, we ni wewe?
Sir.
Captain Wheeler, who are you?
Yes, Captain Wheeler, we ni nani?
Corporal, sir.
Yes, mimi ni Corporal Makato.
Sir.
Alafu who is your commanding officer? Inaonekana ni mimi.
Sasa imagine eti corporal ndiye commanding officer na unasikia jamaa mwenyewe ni Captain Muir. Hmm?
You are. Yep.
Ni mimi.
I mean, there's nobody in this entire outfit ranked higher than a corporal.
Wasikia namna gani? Yani hakuna mtu mkubwa kuliko corporal.
Lean over.
Reke ngwire, sisi wenyewe huaga tunafanya kazi, hakuna mkubwa kuliko mwingine.
No.
Bora tu kawaida kweli ni tuweje kufanya kazi na imalizike.
I'll be
Kidogo sasa, kumbe jamaa alidai ya kwamba I'll be your commanding officer kutoka leo hii. Ah, muiru wacha kusikia vile.
his.
Reke ngwire atiri kihi giki.
What about
Utanipata. Alafu Meja na yeye, Meja ameshaweja kushikwa sababu ni kwamba kumbe aliweja kumwangamiza corporal, yani alimwangamiza kanoro wake. Yes. Alafu mupange laini mara moja. Ateke. Kauzi maskini pale kumbe sasa kama hajaiweja kuona vichwa gumu ni wenzetu. Attention! Shaitani gui. Cheki hata wengine wanawasha kiubidhu. One kihigi kikiumite ku. Tony aliuliza. Ate unaniita mtoto? We we we. Kichana kichana kichana. Hebu rudia hivyo.
Would you care to repeat that, soldier?
Yes, would you care to repeat that, soldier? Kumbe una habari ni aje Makato akaweza kumuonyesha Tony.
Me?
Wacha nali. Huyu jamaa ni mjiga. Eh, ati yeye ndiye Captain Muir. Captain Muir mjiga. Yes, kutoka leo mabuda. Mimi ndo ndakuwa sonko wenyu. Na nikumaanisha ni kwamba kumbe nikisema kitu inafanywa mara that that tunaelewana. Wewe ukichwa ngumu mko nao na wewe ukichwa ngumu meza likuanga nao kuvuta mafegi mbele ya buda ovyo ovyo, mtanielewa, tunasikizana. Sasa ati anaambia Sato, Sato we ulia huku thigara itigucagio oro ũguo ũrimũ ũrimũ, tunaelewana?
Soon.
We Ngai. Eh, oh, oh. Usiue captain. Right. Kumbe sasa hivi eti jamaa anataka aweje kufanya kazi kwa vitabu. Hapa ni Vietnam. Kazi ifanyagwi kwa vitabu na hakuna sheria uaga inafuatwa, bora tu kazi ni ifanyike na tayari pale job iweje kurudi, yani iweje kufanyika na iweje kumalizika.
As you've already begun to do.
Yes, already kumbe sasa ni aje kauzi kuangalia aliweje kuona wenzetu washaweje kuweka nini. Yes, ulinzi upande wa pili kule kwa perimeter. Naamini usiamini. Yes, hakuna job yenye na bambo yeye mwenyewe eti atapatiana vijana waweje kufanya. Haka tutakashikanisha na ukuta. Kamushenzi maskini pale, kumbe wewe mwenyewe huwaga utuelewi, unaona tu watu hapa ovyo ovyo.
Yes. McAdams, I'd like to have a few words with you.
Yes, wewe kuja hapa Masato tuweje kuelewana kidogo. Kumbe ruga namna gani? Jua ni kwamba kumbe already pale kwa, yani kwake Makato jamaa alikuwaga yuelewa vizuri, haswa chenye kilikuwaga kinahitajika ni chopa mbili. Sababu ni kwamba kumbe Colonel Singh ama Colonel Lin ni anytime anaweza akashambulia na mashambulizi yake Colonel Lin si mashambulizi hivi hivi, jamaa mwenyewe ni mjanja. Alafu kumbe unacheki pale captain mwenyewe amekuja pale na utoto wake, amekuja pale hivi kumbe sasa na ugeshagi wake jamaa pale hivi amekuja na umushadha ati ni kwamba kumbe sasa kila kitu kiweje kufanywa kwa vitabu. Hapa unacheki already corporal aliweje kumuonyesha huo ni ujinga chenye ungaliweje kufanya manzeni, uweje kuchukua hiyo simu, make sure ni kwamba kumbe sasa umeshaweje kumpigia mdosi wako na uweje kumwambia Mayfield vizuri ya kwamba tunahitaji pale backup aina ni ya chopa.
When I've done that, I'll make my report.
Wazi manze pale nitaandika ripoti yangu, lakini si sai na waga. Kumbe ukawa na habari ya kaka jamaa hata akajaiweje kufika Vietnam na kabeje kuelewa mambo na vita inakuwaga namna gani. Na ukweli wa mambo ni kwamba kumbe hapa vita wenzetu maskini pale wameipigana kwa miaka. Hii ni kumaanisha ni kwamba best akiweja kuitisha backup anajua vizuri. Na isitoshe mwanaume unaweza sikia pale ni corporal ndio, lakini amini usiamini, ujuzi alio nao manze pale hivi kumbe sasa ni kama wake Meja.
We're 50 clicks away from here right now.
Sikia ni kwamba kumbe sasa kauzi akiweja kusema kwamba magaidi kumbe hata wako mbali sana.
Into the
Alafu sasa chopa unaitisha za nini? Si ndio? Hiyo ndio plani. Yes. Tuweje kuitisha chopa, waweje kufikiria tunashambulia, lakini kumbe sisi wenyewe hatushambulii. Yes, wao wenyewe tunataka waweje kuja kutushambulia. Tuweje kuangamizia hapa hapa Rangmei. Tumalize vita tuende home. Na tondu ndurenda ũguo kĩhĩ gĩkĩ rĩ. Yes, hautaki hivyo. Wacha nikuambie kijana, utakuja kunitafuta. Ate, na wacha nikuambie tena, wewe umarigo uko nao, sisi hatutakagi umushadha hapa. Ah, kale gani? Mimi ni captain. Kaliki. Jamaa anataka kunionyeshaje? Kidogo kumbe namna gani? Bado kumbe una habari hapa ni Rangmei. Cheki. Walikuja sasa wana kijiji wengine. Jana usiku walikuja pale 10. Hawa ni late. Sikia, hiyo ni ishara basi na kuambia yake Sato. Akaweja kuonyesha ni aje mabuai.
Kule mbele mbele bana, kweli ni kunoma, ni akina Muiro Donovan. Kila mtu basi pale ni akae stand by cheki. Hata wenye walikuja jana au waga wanatumia nyuta na mishale, wengine wako na mabuduki, lakini kumbe hawa mishale ni wengine. Kumbe gidhana wakati wenyewe kuna kalipota maskini pale, kumbe sasa ni aje kanaongea pale Kivietnamese, lakini kumbe bado kana yani kanaongea pale Kizungu.
I'm a photojournalist. I got my credentials here.
Sikiani kwamba kumbe kamshenzi akiweja kudai ni mwana journalist na lenye liko ni kwamba
Tell your folks they're my...
Hebu waambie washenzi wako hapa kuna maradi maine. Wapitie pale kwa kajia peke yake watalipuka anytime. Alright. Wanakijiji jua ni kwamba na wao wamefurushwa makao na Mavietnamese na vita imechacha kila pahali. Hii ni kumaanisha ni kwamba kumbe waishe wamekuja pale waweje kupata kusaidiwa na Wanaamerikano. Vipi maneno? Na ukweli wa mambo ni kwamba kubwa wao wanakijiji ni wenye wamezoea kuishi area zenyewe hizi. Maboi wenzetu maskini hawezi pate, yani hawezi kataa kuwasaidia. Kajournalist kwanza hapa ni kaperebo. Ati unajidai wewe namna gani? Uka tikanaitwa Joabu Mwaura. Joabu Mwaura kutoka wapi? K24. K24 ni kumaanisha nini? Yeah, Sidiri ni station ya TV.
One knows.
Sasa kaperebwe maskini kanaperebwa mpaka macho ine. Kaka nakaa kamokora. Wewe vua hizi zinakaa kama alafu panua mdomo uko na meno dhate tu. Mwathani Ngai. Kwani hatuko na hawa? Safi, ka journalist kalionyeshwa basi hakuna lingine. Wewe fanya upelelezi wako, lakini kumbe ni kwa muda tu tunakufu, yani na ukileta kunyokonyoko tunakufiatua marisasi. Right, kumbe kidogo ni aje Captain Mura aliduda.
Hold on a minute, Cole.
Ngojeni kidogo kopro, kwani kunaendaje hapa? Safi, kumbe ni aje, kawaida ya wana journalist alikuja pale na pang'ang'a eti anataka kupokea ripoti kutoka area zenyewe. Lakini kumbe kulingana na Sato anajua hawa wana kijiji, na ukweli ni kwamba kumbe wana kijiji wanaweza baki kuwa ni mambo mazuri.
Dunn is no longer with this unit. I've taken over his...
Yes, wasikieni kwamba kumbe Meja hayuko pamoja nasi. Hiyo ni kumaanisha ni kwamba kumbe mimi mwenyewe ndiye commanding officer.
Oh, that's incredible. Why, sir, that's a story in itself.
Yes, hiyo already kumbe sasa ni story, sikia.
Major.
Sasa kajamaa, sababu ni kwamba kumbe nako Captain Mura anataka kupata sifa. Alidai ya kwamba kumbe sasa atapatiana story. Imagine.
Oh, no, sir. They followed us up there.
Yes, hawa hata sijui ni akina nani, mimi wakanifuata kutoka pahali penye nikatoka. Woi, wanaonekana wengine wamechapa chunguja chunguja, lakini kumbe una habari Sato pale kuja kuhoji hawa kama jeshi. Alielewa hawa ni madai hard, yani wanaume wenyewe hakuna chochote wanaweza ogopa.
Sweat.
Sato akaweja kumuonyesha kopro, hawa maboi manzeni watu wanaweza wakanisaidia. Na ukweli ni kwamba kumbe wakikaa hapa itabidi kumbe sasa bado tuko na watu wa kutupikia na wengine kawaida wa kutuwekea ulinzi. Kopro kusikia vile alidai vipi?
All right, let him in.
Let them in. Okay. Nyumba ni nyingi, nyumba ni nyingi, ingieni. Sasa wacha tena kapteni kusikia ni kwamba kweli wenzetu pale wameitikia timaboi wa yani pale wanakijiji waingie hapa. Shukuru wothe ni ithuĩ tũrĩhũnagia gĩa kũrĩa. Yes.
Come on the fire base. Of course they can.
Sikia. Manze hapa kwa firebase kumekuwa noma.
I'm sure.
Cheki captain akichukuliwa pale mavideo, ehe, mapicha, akiweja kuhojiwa. WhatsApp ni aje? Weka ya FB. Ehe, ya WhatsApp nayo. Cheki. Woi maskini pale wasiwe na habari ni kubaya. Ah, jamani hisi ya hatari. Wa, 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 wa. Fire. Kumedhoka maskini pale kumechachanari kigafra. Imagine wamepatwa furati futi pale na Mavietnamese. Imagine hizi makobora zenye ziko zinatupiwa maskini pale maili zingine mbali sana. Twende. Wala la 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 la. Sasa hapa nakuambia ni kaguni ponye. Kumedhoka maskini pale kigafra. Cheki. Kopro nakuambia hata ogopagi makobora. Right, alafu tu Vietnamese tunakaa munyo unyo. Eti tushambulie Rangmei. Venye tulishambulia majuzi. Tusiwe na habari wenye wako hapa. Baba nakuambia kumbe ni aje. Right. Eh? Ni wana Eagle Squad. Gege baya. Inyuĩ mukumenya thina igĩrĩ huku kabla mutoroke mutaweja kuelewa sisi wenyewe tulikuwaga tumejipanga. Twende. Ah. Wala kapteni akajawahi sikia hivi, hata akajai jionea namna hii. Ni mara na wakati wa kwanza kuja kuona vita upande wa pili, maskini pale makombora ya kicha, yani ya kichacha kila pahali. Right. Akina Donovan kazi unaoja kupata kufanya. Cheki cheki. Mwili hapa hakuna kuwasamea. Sato. Maskini ako na pepeta. Kaide mwire heishi. Eh? Mutake keleu. Nani amewaambia mubiatu? Kachopa maskini pale kali go boom. Baba. Belio hiya. Jamaa utafiatuliwa marisasi ushangae. Kidogo. Kama jeshi maskini ni wase wamezoea. Mambo namna gani kapteni akwambia roho ya duda kama injini ya Honda. Mwadhani. Yaani kuna kuaga namna hii. Yeah? Shika simu. Yes, piga yani piga simu useme chopa zikuje. Nilikuambia maadui watakamu ukaweja kuona ni mchezo wewe.
Yes.
Two layers of wooden.
Kaa stand by, hatuwezi taka ukufie hapa. Alafu na sisi kawaida pale ni tuweje kwenda kufugwa kama meja. Waiguru. Huu ni ugwati. Leo ni kubaya. Manze kumechacha.
The meticulousness of your
Eh? Manze hii ni story gani? Imagine hata kanaweza, yani kanauliza.
Total neutralization There's only 25 rounds per hour per acre.
Yes. Yes, kia.
What was the weather report today?
What is the weather report today? Na unacheki venye kumechacha vita. Kweli wajibu mujiga ni mujiga tu. Cheki kabisa wenzetu manze, tu Vietnamese tukikuja kwa wigi ndio mabeste pale wanao wanafanya kazi kibao. Ah, wacha tuliuawa. Kiasi ilikuwa kumbe bado akina Tony. Lakini tumakole hali ya mali. Wacha tuwapate pahali penye wako. Hawa wajiga itabidi kumbe sasa kweli. Kaguni ponye ndio itawasaidia. Service. Moiro. Muafaya. Ah, tumujiga tukafika pale tukaona hapana. Ah, Maasai na wao. Hapa mazee pale ni mishale na nyuta. Zifanye janta. Kagua. Na imagine wenzetu wamepata wa flat foot. Na je kama wangekuwa wamejitayarisha tu Vietnamese. Jesu muthaka. Ai, wawili tutorokeni. Wewe wewe. Wa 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 wa. Kumechacha. Makosa makosa. Tu wenye tunatoroka. Makosa maskini pale eti tunatorokea upande wa pili. Leta hizi mu. Tuambia munene huku kumechacha nale bini kererebe bonene. Tukuete makuete 400. Nani aliwaambia waende wakapigane? Mimi nawaambia warudi nyumbani. Right, tupange plan B. Right. Brother ni kubaya. Baba. Kwanza tumeambiwa tutoroke. Sasa imagine mama Vietnamese wakitoroka na venye walikuwa wamekuja na nari makosa waliburushwa wajiga. Bado hapa wanazidi kusambaziwa. Ulaita. Waya waba. He, huku kweli kumechacha. Kumedhoka maskini pale ni kunoma kabisa. Safi safi. Na wase baadaye pale ikabidi kweli ni waweje kupata kutulia. Sawa sawa. Mwanaripota naye kawaida kumbe yuachukua ripoti yoyote yenye namba kweli inaendelea, lakini ukweli wa mambo ni kwamba chenye wenzetu wakaja kusahau, huyu ripota alikuwaga msaliti, kwani alikuwaga pale ni mfuasi wake yule kauzi na jina Colonel Singh, yani yule mdosi wa kikosi cha wale ma Vietnamese. Ukuja kuuliza ati soja hapa ati ripoti gani? Niuliza ripoti gani? Yes, muhauge na kafegi. Riu ugukienda atia ona ingigikumundiria uniambie majina yako tu.
Take a hike, pal.
Take a hike par. Ama kumbe sasa ukose meno. Mwadhani. Hii kazi ya journalist ni baya. Kumbe sasa una habari ka captain ni githara wakati hapa kana hadwa.
Question here.
Yes.
Graduated third in my class, and I resent.
Manzeni nilikuanga nambari 3 kwa class chetu. Lakini njurage mundu. Wacheni tu ni uwe huyu jamaa. Huyu jamaa si usaidizi akona ameleta hapa, ameleta unyang'au.
Mac, we gotta figure out what we're gonna do with it.
Right, lazima tuweje kuelewa ati nini na chenye tunafanya. Wacha Tony manzina venye amekachukia kaka mshenzi. Wewe mimi naweza kung'oa hiyo ngozi yako ni anike pale kwa jua. Hmm? He, huyu jamaa manzi amejam. Huyu mwanaume manzi pale kumbe ako na noma. Kidogo ikasemekana hakuna mtu anaua mwingine. Lakini kumbe captain ataweja kuwa na habari moja. Yeye mwenyewe hakuna mtu atamsikiza. Right, ni akae tu hapa na aweje kujionea vile vita vinaendelea, yani venye kumbe vile vile mambo huaga yanaendelea. Chukua simu uweje kumpigia pale General Mayfield na uweje kumwelezea chenye kinatendeka hapa upande wa Rangmei. Tunahitaji backup aina ni ya chopa.
Last attack may have completely exhausted the
Manze pale hivi, kumbe siwezi nikafanya hivyo, sababu ni kwamba okake rĩu wetu urauga sisi ndio tunakuambia, si wewe unasema.
Commit
Sisi exactly ndio tunakuambia venye utamwambia Mayfield, sababu hatuyuko hapa tukufe sisi wote. Right. Kidogo kajamaa bado kanataka pale vi kujifanyia tini kasonko. Mi mwenyewe ndiye niko na jina kubwa captain. Na unasikia mwenye amenifuata ni kopro. Yuona ujinga.
Korean War, my father, General William A. Wheeler, never once committed troops needlessly into a
Sikia, hata babangu manze pale hivi alikuanga ni Colonel A. Wheeler. Na ukweli ni kwamba kumbe sasa hivi ashapigana vita mob sana hapa Vietnam. Thoguo alithogwo, babako alikuwaga babako, lakini wewe ni wewe. Kijana, unaona venye tumevimba? Unacheki venye kweli tumeparara, sisi hata hatuogagi, tunaelewana? Kumaanisha ni kwamba kila sana wakati sisi waga tunafikiria vita. Hata kukula kweli, mtu wanga anakula akiwa na bunduki kwa mdomo, yani kwa mkono. Shika bunduki yako. Na ukweli ni kwamba kumbe kijana, uweje kufikiria chenye unafanya hapa. Alright, nitafikiria na nitawaambia. Safi, kabla uweje kuuliza tena story na weather report. Wewe ni mjinga wewe.
Right, ati hali ya anga inakaa namna gani kidogo. Sasa kumbe wenzetu walioja kuelewa mafala. Yes, ma Vietnamese wamejajaruka. Zile makaburi wakachimba juzi ya kwamba kumbe sasa hivi wanataka ni waweje kuchibua wale maiti. Kisha sababu ni kwamba kumbe mabeste wetu si wengi. Cheki Moiro aliona murembo. Yeah. Weduta ndagwiciria uko poa. Na Moiro nakwambia hana kienyu kia nduma kiigitwo theri-inĩ, ni meno tu yanaonekana jamani, giza tupu. Alright.
Others, huh?
Shwari kabisa, kumbe sasa ni aje?
You, at least.
Wefala wewe. Ukuniuliza maswali itabidi kumbe nikunyoge. Yeah? Ati nini?
Aye, aye.
Job Mwaura K24, hiyo ni kampuni gani? Yeah?
Once.
Ama wewe mwenyewe ni nani? Chunga sana. Tutang'ang'ana. Yeah? Ushangae. Kaliani kubebe. Mwathani. Kajournalist uko na kibarua kigumu. Mwiro ilibidi ahojiwe.
I was in Korea.
Yes, vita umepigana kwa miaka ngapi?
That's
Kwa tangu Korea 1957.
When exactly did you get here?
Yes, when exactly did you get here? Hiyo sisemi.
Well, sir, according to
Yes, na kulingana na venye kunasemekana eti meja wenyu waliua mtu.
total area.
Hata hiyo sisemi, lakini chenye nitakwambia.
But if you fuck up, I'll kill you.
Yes, if you fuck up I will kill you. Tunaelewana manzi. Na sitaona kama hiyo ni kazi. Kweli huku ni mashetani tupu.
I'm here.
Cheki. Sasa kumbe una habari ni aje? Captain manze ndiye anashirikiana nao.
Man.
Akipigwa tu selfie hapa toko WhatsApp, Instagram na Facebook.
To have a man.
Alafu Riet,
I am.
See,
chenye iko ni kwamba kumbe sasa una habari nini?
young and
Captain kaliweja kuleta ujinga sababu kalisema eti ya kwamba yani Meja alishaweja kushikwa na captain mwenyewe pale ndiye mabo kusema hapa.
how about
Meja kushikwa kwake inaonekana hataweja kurudi hapa Langmei. Sikia.
and protocol, a major difference between you and Verdun?
Well, with all due respect to the Major, who has proven himself to be a brilliant tactician in the past, I have to say that somewhere along the line he abandoned his commitment to military procedure.
Oh, but that complaint has been brought up so many times and nothing happens, it seems.
Now, that's the standard line in the press, but I'd like to take this opportunity right now to assure you that we are doing everything we possibly can to correct past injustices. I have to say that Major Verdun has been incarcerated on the charge of murder for allegedly shooting a fellow officer.
Eskia. Ukweli ni kwamba kumbe kajamaa kanapatiana siri zote. Eti Meja tayari pale kweli ako, yani ako kwa custody, ameshikwa sababu ya kwamba kumbe sasa ashaweja kupata kumuua mwenzake. Lololo, ni aje mambo zenyewe zile nyakati za mausiku wenzetu, nikakwambia ndio huwaga wanafanya kazi vinonzuru. Kawaida huyu ni Sato, moja kwa moja kumbe ni aje kijanani aweje ku make sure ni kwamba kweli amenyemelea kuja kuangalia hawa wajiga ni plani gani walionao. Kidogo akaweje kuelewa ni aje Mavietnamese wanaonekana watashambulia hapo kesho tena. Alafu hapa kumbe kuna tuingine tuwili. Akaonelea yeye manzi azi akatoka hivyo. Tuwili kwake basi hiyo si kazi. Chunguja mambo. Rogati ya dua timani. Nilikuwa kuboekete. Na hii giza manzi venye kumechapa ukaba. Nia duati. Unauliza nini? Wa mwanaume nakwambia kumbe alipita na tuwili, lakini ashabeja kuelewa wajiga wenyewe nao wana reinforce, yani wanaleta reinforcement at least ndio waje kupata kushambulia hapo kesho. Safi safi. Alitumada haraka haraka moja kwa moja ni aje Sergeant Sato bio bio ni aweje kupata kuchomoka. Kumbe hapa nako wazee wanafukua fukua zile maiti. Mundu wakwa ugato ibuto yani tuburie maiti bio. Lakini kumbe sasa hizi maiti ndizo zenye zitaweja kuwekwa front line, na zikiwekwa front line, jua ni kwamba kumbe wenzetu si wengi. Ni kumaanisha ya kwamba kumbe sasa hivi majangili wakiweja kukamu wataweja kuona eti wenzetu wamepiga seti. Naamini usiamini, wenye watakuwa wamepiga seti ni maiti. Mabesti na wao wataweja kuwa pahali pengine. Ndio kawaida pale Mavietnamese wakikamu moja kwa moja ile vita watapatana nayo na kuambia ni kichapo cha mbwa mwizi. Chunguja maneno tuwote maskini pale tuboi tuliokuwa seti na wanawekwa waturai, ndio kawaida pale, na alafu wanashikishwa bunduki zenye hazina marisasi. Cheki nianze koka selfie yeah man. Kengine sasa, kumbe huyu dem mwenye waliyekuwa kweli sasa hapa na yule mwana journalist, jua ni kwamba kumbe kadem kenyewe vile vile ni kasaliti.
Yes.
Cheki. Ah, boy anaonyeshwa manze pale vi kweli unahitaji message, si ndio? Mimi ni captain kale gani? Nichukuliwe tu selfie tu boy boy. Cheki.
Na wenzetu maskini kweli hawalali, yote ni kuja ku make sure ni kwamba at least manze washaweja kuhakikisha kila kitu kimeenda kwa mpango. Kidogo jamaa aliweja kusikia pale basi sauti moja kwa moja, kumbe una habari namna gani makato na aweje kududa inadi. Kumbe already pale ni Sato Muri ametoka upande wa pili pale basi kule kwa wale wajiga, na akajua vizuri already kumbe yani yu akamkuja kumuelezea Kopro hapa hapo kesho manze, kumbe sasa ni lazima tuweje kuwa lilo, sababu wajinga bado sasa wanazidi kuleta silaha na wanazidi pale kuja kuleta wanajeshi zaidi. Alright, lakini nimepita na tuili hauna hela. Jamaa pale kumbe sasa ni afanyiwe message kutoka pale basi kweli cheki makosa, kumbe una habari nini? One ndio. Message kiasi manze nasikia wapo. Imagine asiwe na habari kumbe huyu dem juani kwamba kumbe sasa jamaa mpatie tu nafasi utakipata cha mtema kuni wewe. Kapteni Mura waga unasema ati wewe mwenyewe ni pro. Cheki. Warrior alistukia maskini pale kaide tu anapeleba buduki. Ghafla mara dhati dhati sasa kumbe akaweja kuelewa aka ni kama usaliti. Ngoja kidogo akiangai. Hapa oka hali we. Kalichomoka pale basi kumbe ni aje. Yani jamaa akiwa anapiga duru ya kwamba kumbe sasa hivi yule mwanamke aweje kwa yani pale yule jamaa mwana journalist aweje kushikwa. Sababu ni kwamba kumbe amesemekana ni msaliti. Kumbe wenzetu wanaona kweli kajamaa mke yenyewe ni kama kamejam. Yani fagi wewe na ka journalist kalijipa shughuli. Kenige. Huyo jamani msaliti. Kike maskini pale kuchomoka chomoka. Na Tony maskini pale basi kumbe anaelewa vizuri hapa mawasaliti wanaweza kuwa tena pale wa mabobaya. Nimekuambia unishikie huyo mtu. Barafu kaile tu. Warara. Kalipatwa marisasi tena captain akaboeka. Sikukuambia ufiatue huyu.
Not give the order to fire!
I didn't give the order to fire.
Be quiet!
Lazima uniambie. Sinaona kosa ni kosa.
To the perimeter, then you shoot the girl! You fucked up!
Wasikie nini bona ufiatue huyu mwanamke? Alafu kumbe sasa ni aje ka journalist kame go missing. Safi kabisa, kumbe ni aje ka journalist kalirudishwa. Na ni lazima kaweje kujitetea kwamba hata hawakuaga pamoja pale na huyu dem. Safi, lakini kumbe sasa kwa wenzetu lazima waweje kukakalilo. Sababu ni kwamba kumbe haka kama yani kama wanaripota kanaonekana pale basi kako na maneno. Alright. Ruga namna gani? Chunguja kagua sorora vizuri, kumbe una habari ni kidhara wakati Mejalini analetewa ripoti.
Order Captain Trang to prepare for another charge.
Right. Captain Chan ni aweje kuelezewa kesho manze pale tunashambulia watu. Kidogo pale na penye Meja alikuja kufugiwa juani kwa bawa na military waliweja kuonyeshwa wasije wakaweja kumuogeresha. Sasa yule boy mwenye yani amewekwa hapa Githugu. Amini usiamini hata Meja pale akaweja kuboga kwa muda wa yani pale wa masaa 12. Aha, kamushenzi haezi akamuogeresha. Besti alikuwa tu yu ataka pale angalau kiberiti kafegi yako nako lakini nali hana. Kidogo
Did the major give you any
Sergeant mwenye aliweja kukama alikuja kudaini kwamba Meja amekuongelesha. Pana ndio ameongea lakini sijamuongelesha.
Latch is over.
Alright, basi hakuna noma. Yes, ni kumaanisha ni kwamba mtakuwa mkifanya kazi hapa na Jokorino Saika tabulika na jina Korwaski. Korwaski kawaida kumbe bado ni moja miongoni mwa waliokuwa pale wana military, lakini kijana mwenyewe kumbe sasa si chizi kama mwenye aliyekuwa hapo bereni.
But this is in it.
Wewe nawe nilikuambia ni kwamba kumbe sasa tumekuongoja. Unafungwa baada ni ya yani wiki ijayo. Kumaanisha ni kwamba kumbe tata. Yes, utaweza kuwekwa pale kwa jela la wana military. Korwaski, ukiongeleshwa na huyu jamaa usije ukamuongelesha.
Really want to see me busted?
Riet. Lakini kumbe una habari namna gani?
Wouldn't be.
Mzee yu ajaini yani yajaribu pale kuja kumuonyesha sergeant wewe ni mjinga sana. Sababu ni kwamba kumbe sasa mmenifugia hapa na maboi wangu wananihitaji. Yes. Watu tunaelewana. Simuongeleshe ufala. Jokopai macho ini aliachwa gila. Sasa maskini pale tena jamaa ameachiwa bubu mwingine. Yaani ukoe kibiriti kando ukoe. Gadhia. Hii ni kazi gani bwana? Maskini hapa nitatoka vipi? Riet. Kidogo. Eniaje soja. Manzesu ni genare buda boss. Nataka tu kiberiti at least. Sababu ni kwamba kumbe hapa mambo yataweza kubaki kuwa mengine mabaya. Oi maskini pale na kuambia Meja Singh, hauna bahati kweli ukaweja yani pale ukaweja kujitia kitanzi. Najua ni kwamba kumbe sasa hivi Meja na jam sababu kwamba maboi wake wako upande wa pili. Kumbe sasa una habari Korowaski naye pale sasa si kama wale wajiga wengine. Anajua vizuri kuna vita inaendelea upande wa Vietnam. Na ukweli asipomsaidia Meja mambo yanaweza kubaki kuwa ni tofauti. Kwa hivyo lazima aweje kurudia plani zake chini ya maji. Kiberiti jamaa alipatiwa. Asubuhi kesho yake. Sasa kumbe una habari maiti zenyewe ndizo hizi. Chunguja. Zote sasa ndizo kuwekwa githugu. Waikara wega wagicunga atia. Na ni maiti. Yes, zinawekwa tofoshori. Wewe wacha kulala. Yes, angalia mbele. Sawa sawa. Kisha na maana sasa Maboi wenzetu pale ni waweje kukaa standby. Wacha ma Vietnamese wakuja washambulie leo. Jana walitushambulia pale vitu kiwa furati futa hata tukuaga na mipango. Leo nakuambia mashambulizi yenyewe watabaja kupatiwa, yani kupatana wanayo. Kumbe kidogo sasa una habari hata captain. Ndiye huyu sasa anauliza ati kuradhi atia. Jana alikuaga yuwapigwa tu selfie. Hata hakuaga anajua kweli kuna mashambulizi yenye yanafanyika leo. Chunguja mambo. Tu Vietnamese na watu tunakamu. Sasa tukielekea upande wa Berebere, juani kwamba kumbe tunaona hea. Wase wase, wajiga wako mbele. Kwa hivyo sasa sisi na sisi tutarudi, yani tutaingililia kaa nyuma. Najua ni kwamba kumbe wenzetu wako kaa nyuma. Kagua. La la la. Hii wamejipaga juu. Wa. Hii na ni wengi. Oi maskini. Tu Vietnam venye huaga mnaandamana kama kondoo. Manzi hamuna bahati. We, hiyo kipande hiyo msabulie. Ile kipande ingine isambulie. Sawa sawa. Eti wote wapatane katikati. Makosa maskini pale, kumbe wajinga chungeni zaidi. Nyinyi wenyewe ndio mtaweja kujirumu. Sasa chunguja wenzetu waliweja kata kauli pale, basi kweli ni kuja yani pale hivi kuwategea kaa nyuma. Walala, nikakwambia kawaida wanawaona vizuri upande wa pili kule milimani. Alright. Wasawase, wasawase. Kapra walianza mashambulizi ni aje? Wakaweja kueleweka vizuri basi pale kumbe mafala wanachukulia bait safi kabisa. Walala. Kwanza sato pale ni kuja kumwendea kopru na kuja kumuonyesha uridi, kumbe sasa wajiga pale basi kweli wamechukulia ule mtego wao, kumaanisha ni kwamba kumbe ni kidhana wakati wetu sasa tuje kuwajibu maswali yao. Alright. Mambo namna gani? Kumbe washenzi hamna bahati. Mwathani guku gwakanire huku kumechacha nare kaputeni oi ngai kaputeni mura hii waya wawa. Okay, sasa tuingie berebere. Makosa tulikuja kama venye huaga tumezoea pale kuandamana. Chunguja chunguja, tuliz tuliz wase, tuliz kabisa. Wacheni sasa manze pale bima mashambulizi ni moja wagwa. Wacha tukamu, wacha tujirete. Ehe. Tujini, yani tuchizi mutani tunakamu gafra. Bas, ikasemekana mambo ndio hayo. Riet, leo hii tufanyie tumutu mambo. Wacha. Cheki, kapteni hata anafiatua tu afiatue. Asikike anafiatua. Right. Awaulize kazi ya kina Muiro. Wao wenyewe ndio wanajua kazi ni kumaanisha nini. Kagua. Kumbe ule habari yani tumshenzi tukashaga. Kwani kuna idaje bwana na tulikuwa tumefikiria tu tumenyemelea. Wapi? Muiro makobora zifanye janta. Zile maradi mine baba. Service. Twende. Ah, tujagiri. Hatuna bahati. Cheki. Wewe, chugeni marisasi bwana. Wa wa wa. Alright. Magazini ni mpya mpya. Risasi munataka, yani munataka mpya mpya nyinyi. Waviri aya gago kule kuwarura. Turudi nyuma. Kumedhoka manzi. Kumeharibika. Cheki wasa wa mishale. Ukikaa baya maskini pale unapitwa na wewe. Hapa hakuna cha mchezo. Right. Tu Vietnamese maskini pale ni aje? Cheki hata tujapigana vita yani takriban dakika 5. Tukaona maskini pale tena tutauawa. Neturei. Ah, unaona huo ni wa ngoma. Safi kabisa. Safi kabisa. Sasa ni tuweje kuendea pahali penye tulikuwa tumeziweka zile maiti. Safi kabisa. Sasa kumbe wanaelekea Kabere. Na Kabere maskini pale basi kumbe ndiko pahali penye wako. Chunguja manze pale vya kuna kutusamehea ni kututwara bio bio. Makosa. Kapteni nenako. Hii vita imechacha. Cheki. Walala. Tumutu ni tuagushwe. Vaviri. Na ati tunatoroka. Wenzetu nakwambia kumbe hata wanajienjoy sasa. Ah, ja, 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 ja. Si tutoroke. Wanasema tutoroke na bado wanakufa. Ehe. Iko nini maskini pale ni aje? Makosa pale basi ni aje Steve aliweje kupata risasi, najua ni yeye aliyekuwa pale na mtambo wa mawasiliano. Makosa ni aje simu ikaanguka chini na ikaharibika. Kumbe he, kalipota kaliona huku kumechacha. Fasta sasa nikatoroke. Kaende kakamwambie pale Colonel Ling already kweli vyenye mambo yalivyo hapa ndani ya kambi. Cheki maneno. Hii, huko ni kwarura. Kidogo manze pale kumbe ni aje Morio kuangalia kopro aliweje kuelewa lala.
Hilo ni pigo kubwa, sababu ni kwamba kube huu manze kijana amejua siri nyingi sana sana kutoka kwake captain. Najua ni kwamba kumbe sasa maneno yatakuja kubaki kuwa ni mabaya. Already kumbe yule mwanaripota akiweja kupatiana mushene upande wa pili kwa magaidi. Wazi jo, tumechapa wadhi sisi wala poa poa riet kamshenzi kenyewe ndiko aka chukuja already tu Vietnamese nikidhana wakati tunabeba maiti zao. Twingine maskini pale tumeumia vinonzuru. Silaha walizokuwa wamebeba mambo ni baba. Leo urauga atia muthe.
Captain Wheeler is in charge.
Right, wasikia ni kwamba kumbe mwenye namba aliye gidhani Captain Wheeler.
His men.
Kumbe kidogo ni aje?
How and...
Huu Captain Miller yuaonekana pale basi ni mnoma sana kama meja. Lakini kumbe jamaa akasema hapana, Corporal DM Diangara.
Sir, there are 7 of Verdun's Americans in that camp. We're joined by 15 Montagnards and a dozen village people. Sir, they are so desperate. They position their dead men on the front to fool you. I see. This Wheeler is very clever also.
Huyu Wheeler ni mnoma?
Think so.
Hapana.
But his advisor, a Corporal McAdams, seems to be the...
Wasikia namna gani sasa kopro wake DM Diangara?
Sir.
Ate kopro. Oh, kumbe sasa ni aje? Moja kwa moja ni aje lini akaweja kuelewa kama ni kopro. Wacha tuangaliane na yeye tuweje kuona sasa ni nani mdiangara.
Radio's out.
Nyakati za usiku usiku holiday, kumbe ni aje Steve aliweja kuleta ripoti ikaweja kumuonyesha kopro mambo ni mabaya, sababu ni kwamba kumbe radio ishaweja kuanguka, mtambo wa mawasiliano umekufa kabisa.
They're on.
Noma noma ni kwamba kumbe wakaweja kuwa na habari lazima vile vile waweje kuwa lidho, sababu ni kwamba kumbe yule mwana journalist kauzi mwenyewe akaweja kubaki ni mambo baya kidogo. Right, Korwaski tena alikamu. Najua ni kwamba kumbe Korwaski mwenyewe ndiye alikuanga pale yuwa muongelesha, yani wanaongeleshana na mwenzetu. Kado kado namna gani sasa? Morio iko nini? Akaweja kuona vizuri sasa huyu kijana anaweza akamuingiza box alafu pale wasaidiane. Hapa kuna vita yenye inaendelea upande wa Vietnam. Mlimani utabulika nao pale kwa jina Rangmei. Kuna maboi wenye na abamo walio area zenyewe zile. Wale maboi maskini kumbe sasa wengi labda ni marafiki wake Korwaski. So hivyo tu peke yake. Asante sana manze kwa nare jana. Lakini kumbe sasa nataka tu pale viweje kunijibu swali moja. Yule pale basi captain tuliyeweja kuja naye jamaa aliweja kubabwa ama kaliuma na vipi?
Could you tell me, have you heard anything about my men in Lang Mi?
Aha. Kuna lolote umeshaweja kusikia story kuhusiana na genge langu la Rangmei? Lakini kumbe sasa una habari kan jamaa hakazi kakaboga isipokuwa ni kwamba kumbe kwanza kaweja kusikia.
Really?
Riet.
I'm truly impressed.
Yes, na wewe kijana unaonekana kumbe sasa hivi si kichwa ngumu kama wale wengine. Sababu ni kwamba kumbe venye tunazidi kuishi hapa, maskini pale basi ndio maneno yatazidi kuharibika na yaweze kuwa mabaya zaidi. Wale maboi maskini pale kuna uwezekano na waweje kupata kuiaga dunia. Sio mimi nitaraumiwa, mimi nilikuaga kwa jela. Nyinyi wenyewe ndio mtaweja kupata kulaumiwa. Sababu ni kwamba kumbe ungekuwa na nafasi ya kunisaidia lakini haukunisaidia.
Men of our Yeah.
Chaguo ni lako. Hao ni mabesti wenye namba mokumbe sasa hivi kweli. Yes, ni madugu mabesti na marafiki, yani marafiki zako.
Here in
Wewe mwenyewe umekaa tu hapo kawaida, ni weje kufuata sheria. Sheria uvuje sheria tu moja ya kuja kuniachilia uweje kuokolea maisha ya maboi.
Yes.
Kuna jamaa libambwa lakini pale vya aliachiliwa huyo captain wako. Safi. Sasa kumbe una habari jamaa mwenzetu kuja kusikia captain aliachiliwa kaelewa basi. Chenye tu nitakutuma ni kwake captain. Uweje kumwambia ya kwamba bado nimefugililiwa hapa. Ah, manze umefanya poa boy. Korowaski kawaida nikajua pai, lakini kumbe nakwambia at least kanasikia venye mwanaume hapa yuasema. Na kumbe sasa Muri akaweja kuelewa exactly. Hiyo tu manze pale nitakutuma kibarua kimoja tu. Huyo boy aweje kukuja hapa akiniachilia story itakuwa ingine ghafla. Zenyewe zile nyakati za mausiku usiku na habari namna gani? Kanol Ling ashaweja kuwa na habari ati ya kwamba mwenye anaongoza pale kwa lile kambi ni Kopro. Kidogo kumbe sasa hivi ni aje Kopro pale kuja kufanya usuru, aliweje kuelewa vizuri ma Vietnamese wanataba taba hapa. Udolo.
Son of a bitch is smart.
The son of a bitch is smart.
Change his strategy.
Yes, amebadilisha plani. Okay.
Well, we got a surprise for you too, Charlie.
Right, we have a surprise for you too. Kumaanisha ni kwamba kumbe sasa hivi ngoja nikuonyeshe hawa jiga manze, kumbe sasa kabla iweje kufikia kesho already manze pale vikataumana baya. Kumbe vipi kwa wenzetu waliweje kuondoa zile maiti na ikabidi kumbe sasa hivi wajajaruke pia waondoke kwa kambi, alafu kumbe sasa kambi waweje kuliba, yani kuliacha bila yeyote. Kisha na maana wacheki already kumbe wengine walioje kupanda upande wa pili kule juu mwa tawa. Safi safi. Washenzi eti wakiweja kufikiria kwamba kumbe sasa wenzetu hawamo area. Makosa. Tulizeni. Yeah. Ai, huku kweli ni kuzuri baba. Ehe.
Tini nyemelea kweli tu Vietnamese na kuambia ni tujiga hutu. Manze manze kweli tumushenzi manze hapa hivi kweli tuwenyewe ndio tutajilaumu. Najua eti hii ni mipango yako yani yake Canorlin. Cheki. Manze hii ni poa. Leo hii tunaenda tunawapata wakiwa wamelala. Waziwe na habari kumbe wenzetu si wajiga. Already kumbe sasa hivi wameondoka kwa kambi, ma Vietnamese waweje kukamu wafikirieni ya kwamba kila kitu eti kiko kwa mpango. Ni aje wase? Tulizeni sasa. Yes. Washenzi kabla wakamu wataelewa sisi ni akina nani. Kagua. Ehe. Wa. Kumbe tumjiga kufika hilia. Tulipenda. Bas tushambulie. Tuende mbele mbele. Wala na wakaanza kupepeta pepeta. Makosa makosa kubwa mafara wasiwe na habari ya kwamba wenzetu naona kakwambia pale si washenzi. Tizama mambo. Ehe. Ah, tu Vietnamese kumbe kufika inadi tuliweza kupata maskini pale tena tumezingirwa. Oi gai. Ema, yani tunajigiza kwa mtego kitu tunaona. Kagua. Salala. Jehova. Yani tutatokwa kila nyaja. Kagua mambo. Kisha na maana sasa wenzetu wako nje mwa kambi. Right, wanawashambulia wakiwa ndani. Tumujiga mwanze pale tumezingirwa kwa kila nyanja. Hapa kuchomoka chomoka na kuambia yote ni noma. Sema kupepetwa. Walala. Ateke. Jehova. Hatukuwa tunafikiria hivi. Yes. Ehe. La la la. Wadadai. Tutoroke, tutoroke. Safi. Tuingine tulitoroka, lakini tuwenye tulibaki. Sasa hapa manze pale tunapatana na vita kamili. Cheki. Lala. Ilibidi mpaka marisasi zao zimeisha. Makosa wenzetu wakaweza kuona sasa hapa. Manze manze ni vita kwa mkono. Ketuma kore. Wacha tuwapate. Baba. Mwathani. Yani mlikuwa mmetupangia mpaka vita. Okay, yes. Pumbafu. Moiro. Inywe. Mukumenya tutiukaga igĩrĩ. Itũ nĩ ĩmwe no tũiceirwo. Waya. Kata watu shingo. Right. Mambo namna gani? Hapa kazi lazima ifanywe kulingana na uwezo wetu. Pumbafu. Oi, pole. Unaambia nani pole? Cheki kengine tikamenyonga mtu. Unanyonga nani? Huyo anaitwa Sato. Mwenda wazimu. Kuja hapa. Vaviri. Kweli. La la la. Walalai. Makosa. Uh-oh. Dadini kunonziru. Baba ni kudiang'ara. Yes, tumujiga. Leo mutakufa pale uji, yani ushenzi. Kagua. Oi. Hawa ni wabaya. Noka kuku. Tembea. Yes. Mambo ni mauano baba. Hapa hakuna hata kamoja kenye katatoka kakiwa uhai. Na ati venye tulikuwaga pale tumejigamba ati ya kwamba kumbe sasa manze pale hivi kweli tulikuanga kumbe. Wa sasa hivi tuko standby na kila kitu. Tizama. Right. Baba. Ikakwale. Kapteni maskini alipatikanaga. Maskini. Kumbe Tony mulika pale yule mwana Vietnamese. Kapteni Mr. Mura. Huh. Baba. Yes, niko hapa nikuwekea backup na uachage ujiga. Right. Mwenzetu maskini pale kumbe Sato. Nikia manyo na ilio. Right. Tu jamaa tupepeta pepetwe. Tumtu tu wawe. Hapa hakuna cha mchezo. Ghafla maskini pale baba anakuambia kumbe backup ya wenzetu maskini pale basi kumbe ilipatikanaga ni yule kijana na jina Tony. Maskini pale kumbe besti akaweja kulipuliwa akiwa upande wa pili kule juu ya tawa. Vipi tata? Right. Ututu Vietnamese na tuo tulikuanga tumebakia inadi tuote ni tu wawe. Cheki mulio venye ameiva. Uishi maskini pale kumbe ni aje? Kina Sato kuja kudunda inadi kuja kuangalia hali yake mwanaume iko vipi. Uishi maskini pamoja na Kopro wakajua vizuri hapa manze pale kweli wamempoteza jamaa wa haja. Wololo. Jua ni kwamba kumbe sasa kweli pakifikia kiwango chenyewe hiki Mwirodi mwenye na yani mwenye huaga yuashughulika pale upande wa madawa. Lakini noma noma ni kwamba Huwa hawezi pona. Makosa hata besti mwenyewe anadai vile. Kumaanisha ni kwamba kumbe sasa hapa kuna kiwango chenye kiufikia, inabaki basi ndivyo hivyo. Kopro kama mdu, yani kama mdosi, hakuna otherwise. Makosa makosa anampatia buduki jamaa anajifiatua ya kichwa, hiyo story anamaliza. Kumbe kidogo kijana hajaiweje kuja kujionea haya. Chunguja mambo. Yes, heri sasa aweje kupata funzo kutokana kwa hawa maboi. Kagua mambo. Nani anasema huyu jamaa jiwe? Teneke urauga. Waya, imagine guy, waga mnajiua. Jesu muthaka. Kumbe sasa maboi manze wanakuwaga serious vile. Captain, tafakari hayo na uweje kufikiria hilo jambo mara na wakati mwingine. Haisulu kumwagika basi, yani kumwagika kwa maji kuzoleka ni wagwa jua ni kwamba kumbe sasa manze pale hivi kweli ni pigo moja kubwa sana kumpoteza mmoja miongoni mwa wale masoja ni aje. Alright. Right. Jamaa shanga zake basi pale kumbe sasa ni avije kupatiwa uyuyu. Kopro wenyewe kumbe sasa aliweje kushinda ngwani aje. Hawa shenzi manze pale hivi watatutesa mpaka lini? Najua ni kwamba kumbe ule mtambo wa simu ushaweja kuharibika. Kajagiri haamini. Makapteni wawili nikawatuma, halafu kumbe sasa nyinyi mkaenda kuleta ujinga. Sawa.
We will hit them again before morning.
Right, lazima tutaweja kuwashambulia kabla ya ngware ngware. To make sure ni kwamba kumbe sasa hivi wamesikia uzito bado. Asanti.
All along in here, C4, from there on down.
Riet, kulingana pale vina mashambulizi, jua ni kwamba kumbe wenzetu vile vile wanaishi wa pale na silaha, na hiyo ni kumaanisha ni kwamba kumbe lazima kweli hata makombora yenyewe kila sana wakati kukiwa na mashambulizi wanayaweka, yani wanayarudisha. Sasa already hapa kumbe silaha zimeisha, na ni lazima kweli sasa hivi wasei waweje kuwa na plan B. Haisulu liwe liwaro, huyu ni Sato, mwanaume namna gani? Ehe, fanya usuru kule berebere kidogo, kumbe una habari namna gani? Jamaa anakuambia kumbe sasa ameanza kuona zake. Chunguja anajiona maskini pale akiwa mwana Red Indian, amini usiamini, na amekuja pale basi kumbe akiwa na silaha. Sato kufanya usuru alishindangwa, mimi mwenyewe nimekuwa chizi ama namna gani? Kagua mwathani uyu nĩ niĩ kana no? Na jamaa kona mshale yu ataka kumshambulia Morio. Nduru wewe makosa na besti pale, kumbe ako serious vinonzuro. Ehe. Wa kando kando alikuja pale kopro modo. Ni nini baya? Inaonekana hujalala kwa takriban pale siku 4. Niki?
Myself.
I saw myself.
I saw myself.
Buda nimejiona. Ah. Alright. Liwe liwaro. Safi kabisa ni aje Moiro Donovan na yeye. Shughuli pale kumbe sasa ni za makombora kuja kuziweka seti. Kabisa kumbe sasa wale wajinga wakiweja kukamu raundi ingine wahakikishiwe already kumbe this time manze pale kweli wamesikia uzito. Kando kando kidogo kumbe sasa ni aje waliweja kuona already wajinga chunguje this time bado pale hivi wako na mipango ya kuja kuwashambulia wenzetu tena. Ehe, haturamahura nginya kurikia. Imagine.
Company up there. They get big surprise, huh? Yeah, Chief. Big surprise.
Captain Wira ako na shida kidogo kubwa. Una habari namna gani mwenye aliweja kuja hapo hivi ni kopro akaweja kupata ka captain baada ni ya kuja kuona manzee venye vita imechacha.
Ace.
Naamini usiamini, kajamaa kalikuwaga kana dai ati yako kenyewe ndiko ka captain, kakaweja kujua ukweli na uhakika kana kuwaga kamjiga sana. Imagine.
Hey, Doug.
Kwa mwenzetu ni aje pale aweje ku make sure ni kwamba kweli amemnyang'anya ile buduki mjinga asije akaweja kujifiatua risasi.
Take it easy now.
Wewe leta buduki, unajifiatua risasi na tunahitaji watu kama nyinyi wajiga wenye hawajui, yani hawajitabui na hawajijui. Riet kidogo Safi kabisa. Kopro hata hakuna kumuongelesha, akitaka kujilipua ni shauri yake. Ghafla. Wololo, mashambulizi tena maskini pale yalianza. Ukasikia ni kwamba kumbe sasa manze pale kajagiri amejam vilivyo. Wacha kamshenzi manze pale tena kuja kusikia yale mashambulizi. Kakajua vizuri yule maskini pale basi kweli ni kubaya. Captain Wheeler, utaweja kuelewa kumbe sasa hapa mambo kawaida ni Vietnam, sio venye ulikuwanga unafikiria. Cheki tumujiga na tuetini tuje kumwagika upande wa pili kule dani dani. Tusiwe na habari ya kwamba wenzetu nao wanakuangalizo kila sana dakika. Kuchange position safi kabisa ni paharaka upesi. Cheki. Lololo. Inywe. Hamuta hajarudia ujiga. Hamuta hajarudia ushenzi wenye mkonao. Tazama. Ashwari. Kumbe kwa wenzetu waliweja kuyani pale vi walidai wameretreat, na hiyo ni kumaanisha ya kwamba eti pale basi kweli wanatoroka. Right. Lakini cha ukweli ni kwamba kumbe sasa pahali na penye kumbe this time palikuwaga na lile tunnel, wanataka sasa tu Vietnamese tu wote tuweje kufika pahali penyewe. Kisha na maana sababu kumetegwa kombora, amini usiamini tutaiva nyama choma utu tumushenzi. Chunguja mambo. Right. Position pale kumbe sasa ilibidi kweli wamechukua tu Vietnamese na tu tukaweja kuona leo hii manze tumefuata fuata ama tumefukuza na tumetwara wenzetu bio bio. Chunguja sasa tumevuka mpaka upande wa pili pale kwa sengenge, tukaingia mpaka kule ndani ndani. Kidogo makosa maskini pale ndio kabla jamaa lipue. Makosa maskini pale kuna pahali na penye waya Muiro hakushikanisha vizuri. Bio bio Muiro ni aweje kurudi nadi ni kuja kuangalia ile waya unyo unyo. Wenzake nao ni waweje kumwekea baka papa ni aje akina Sato. Faster. Alright. Cha ukweli wa make sure kwamba kumbe this time pale tu Vietnamese hajaweza kutoka pahali na penye tuko. Tumujiga natuo. Na bado tunapepetwa tu. Cheki. Na kumbe ni tuigi upande wa pili pale. Right.
Sir, Major Hung says the Americans have abandoned the perimeter.
Monene. Wasikia namna gani Maamerikano hawako?
To escape.
Kumaanisha ni kwamba kumbe sasa already wanaingia kule ndani kuja kuwashika wale majangili kidogo.
Now, Major, we cannot be greedy. We must be patient. Now stop the attack.
Stop the attack.
But sir!
Monene.
Sir!
Already tuko karibu kushikashika hawa wajiga wote. Lakini jabali ya biwa hapana ni mtego. Maskini Muiro naye aliweza kupata mahali wai ilikuwa imekatika. Makosa maskini pale kumbe akapatwa risasi na inywe.
No, no, this is a trick.
This is a trick.
Didn't you
Kawaida huo ni mtego. Maskini pale mutateketea. Makosa maskini pale kumbe una habari jamani wewe kuonyeshwa lipua. Cheki. Tumujiga. Baba nakwambia kumbe kule ndani ya lile tunnel. Sema kuivaiva.
fucking...
Igua goma na ngushirite. Tumshetani na nilikuanga tu nimetoambia. Hii ni kazi gani? Manze manze kweli. Sema kuteketea. Sema kupiga duru. Right. Muiro. Safi kabisa. Tawe mwenyewe bado fanya kibaru. Sansana. This time tuonye tulikuwaga tumesalia na tuone tuweje kutwara wa bio. Ukisikia kabisa ni last stand kwa Langmei. Hapa kunaga mchezo. Makosa maskini pale tena ni tuweje kutoroka. Wa amini usiamini sasa ni aje? Wa tu Vietnamese baba manze tumechapwa kiasi kwamba tumeanza kupugua pugua. Na imagine hapo ukaweje kusikia mwenye ni Sonko bana ni Kopro Makato. Hold your fire. Tulizeni tata.
You pissed him off this time.
Yes. Leo gweci alimekule katukome na thayo. Lazima watafanya tuweje kulala kwanza. Wezi wakashambulia, si wameshambulia mawili usiku mmoja. Yes, round hii hata wao wenyewe wameona sisi wenyewe si machizi kidogo. Safi kabisa, Meja bado pale viu anaunda plani. Venye kumbe sasa huyu kijananga aliweja kubaki kweli ni mambo kumsaidia.
Private, I just had this harebrained idea, man. You're probably gonna think it's the craziest thing you ever heard of. But I gotta tell you. Because who else can I tell? You want to hear it? Yeah. Yeah, sure you do. You know, I've been noticing about midway every day through this other kid's shift, there's this Vietnamese guy kind of comes and sweeps the place up. Now, what if you were to sort of tell Lieutenant G that, huh?
Riet. Ni ajaje kijana?
Private.
Ripoti tu moja uweje kumpelekea Morio. Na hiyo ripoti itaweja kuwa imeokolea marafiki wangu na vijana wangu wengi zaidi.
Chance.
Tafadhali, hii ni nafasi tu moja tuko nayo. Kumbe sasa una habari namna gani?
Pass a message.
Yes. Korowaski, ye mwenyewe haongei lakini anasikia. Kidogo. Wewe Korowaski, gethana wakati wako umeisha. Alimwangalia Kamze maskini pale, kumbe tena una habari nini? Mzee akapata bubu. Kinuthia ndiye mjinga. Ĩno nĩ ngoma ndĩaragia.
Alright. Moiro story namna gani? Shh, mtoto amelala, kumbe una habari namna gani? Gidhana wakati wafanyiwa huduma ya kwanza upande wa pili. Santi sana. Lakini kumbe Moiro anadai, yani anadai ya kwamba nilikuwa nafikiria kwamba
I was thinking that we did get out of this alive.
Yes, tukiweja kuchomoka hapa hivi tukiwa uhai, at least manze tunaweza enda home. Umekuwa ni demu wa kusaidia sana na umekuwa kumbe sasa ni mama, yani we ni kama mama yetu. Ghafla chunguja sasa, soja amejam akajua kuona hata mimi mwenyewe manze naweza nikasaidia. Cheki mshaisikianga pale hivi kweli Arnold Schwarzenegger. Wacha kumbe sasa manzeni weje kujipaka, kumbe kamujiga hata hajui kujipaka, yani hajui kujipaka. Cheki sasa, una habari ni aje? Zinaitangwa matope raundi hii. Mshaisikianga kafuko msesio mwingine ndajipaka mwili wote waseni aje mavietnamese wakinicheki wanagua ya baba wo wo lala, hiyo ni yake. Na imagine kwamba kumbe una habari namna gani kwa wenzetu nao hakuna kulala, lazima waweje kukaridho manzi pale bishti hapa yuwasinzia gafra gafra namna gani, lazima waweje kuangalia kwa darba story na namna gani upande wa chini chini. Kumbe Morio akaweja kuelewa hapa bado reinforcement inakuja kibao. Hiyo ni kumaanisha ni kwamba kweli hapo kesho bana manzi itakuwa ni noma. Lazima this time waweje kupata kujitayarisha vya kabisa. Leta bude nitokeleze saidi za outside nijielewe. Safi kabisa, kumbe ni aje. Kopro this time na aweje kudunda inadi na aweje kuambia maboi wake raundi hii manze, kumbe hakuna cha mchezo. Lazima waweje ku make sure ni kwamba kumbe tata wamelala vipoa. Sababu ni kwamba hapo kesho wajinga unacheki already, kumbe sasa zile burungo na wale wanajeshi wanakamu ngware kesho yake. Raundi hii hapa nakuambia kumbe hakuna mchezo. Wote wote kumbe hata wanakijiji waliweje kuelezewa sasa nyinyi muje kukaa saidi yenyu. Morio hapa anapanga kamjeshi wake wote. Kwani we Moiro Devereaux, plani gani yenye uko nayo?
Devereaux.
Sababu ni kwamba kumbe uloja kudai makombora hauna, na ukweli wa mambo ni kwamba kumbe kunazo burungo zingine nyingi zaidi. Sikia.
Taking a bath and some gasoline and some soap.
Yes, unasikia namna gani? Kawaida pale kumbe sasa hivi kuna sabuni na kuna petroli, na ukichanganya yenyewe manze, nishaichekingi hivyo nikiwanga shule, changanya petroli na sabuni, alafu kumbe sasa manze uje kuweka malanda maina, ama madynamite kaa hizi manze, mbona uko umeniambia hivyo buda?
On it. Flammable gel, and the thermite ignites that shit and blows it off. Yeah!
Yeah. Hiyo ni plani moja, yani moja mwenda. Warrior alimkujia Sato. Sato.
How you doing, man? It's a good day to die.
It is a good day to die. Wewe unasema ni siku mzuri ya kukufa. Cheki. Manze wako wapi? Ndawa maada. Wewe unasema wewe. Ona machizi ni wengi leo. Manze manze. Ndavunja watu mika Captain Fula. Kwani Captain Mura huyu ni chizi kidogo. Safi kabisa, kalikuja kale kajamaa kakuosha, na kumbe huyu si jamaa wa kuosha already, kweli alikuwa ni sergeant wa mwenzetu. Story namna gani? Mimi ni mtu wa kuosha na wacha zako. Safi safi. Noma ni kwamba kumbe una habari namna gani? Kwacha meja kuangalia aliweja kuelewa exactly Korowaski maskini pale ameshaweja kumfikishia ripoti Morio. Neniendoka. Ututu jamaa maskini pale inabidi kweli tuweje kututia hapa ndani bio bio. Sababu ni kwamba kumbe wenzetu waweze wakadedia upande wa Rangmei tukiwa area zenyewe. Ghafla kumbe ni aje alikuja sergeant akaweza kuuliza hii nugu nayo imetoka wapi? Yes, na nilikuwa nimesema hakuna mtu wa kuosha, sababu ni kwamba meja akiwa kule ndani huyu ni kitu hatari. Eh? Nani alipatiana hiyo order?
Sergeant.
Mimi sijui munene. Eh, nimempata tu hapa. We, na wewe ni nani? Nakuulia. Baba, toka bawe. Ah, sema maskini pale ni aje. Sawa. Eh, fungua geti haraka. Hmm? Nyinyi ndio mtakaa seli saa hii. Right, na moja mumwambie huyo mnamuita General Merfield ya kwamba tumetoroka toroka tuingire huku kubafu ingia hapo ndani wewe ni mwanaume. Ina gani mboka kora bora. Kengwira kathuri we. Hata una bahati sana si, yani sijakufyatua marisasi. Safi kabisa. Hii. Imani. Naona ule twaguthukirwo tangi ma 10. Safi kabisa ni kuchomoka chomoka maskini pale meja. Ghafla maskini pale kumbe ni aje?
Your equipment, sir.
Right, this is your equipment sir. Burugo zako ziko hapa tena stand by. Kidogo kumbe una habari Korowaski mwenyewe yuko hapa na kadaini kwamba wanaenda Vietnam kuja kupata kuokolea kamjeshi wao. Hakuna lingine. Ni wangapi? Kumbe una habari already kweli captain, yani sergeant naye alikuwaga ameuda. Kuna chopa mbili na alafu kuna wanajeshi wengine watatu. Asio tunaodireda. Hao ndio tunahitaji.
Riet leo hii bado wa, yani Warangmei nako kumechacha bin Kererembe, lazima kila mmoja aweje kupata kuchukua position yake. Kagua buradha na kuambia kumbe sasa hapa manzi mambo yanaweza baki kuwa ni mengine wagwa. Sababu ni kwamba kumbe wanajua vizuri wenzetu hawana silaha za kutosha zaidi ya sana maskini pale, kumbe ni aje bololo. Yes, wale wanajeshi manzi ama ma Vietnamese leo walikuwa wamejipanga kufa kupona. Kuna cha mchezo hapa brother. Tizama, wamewategea tegea mafala maskini, kumbe sasa waweje kukamo, wajua vizuri already, kumbe this time manze pale kweli leo manze itaweje kubaki ni siku na wakati wa mwisho kusimama kwao kama mbaya mbaya. Cheki tumujiga tulianza kujitokelezea mdogo mdogo. Lolo lala maboi na wao kumbe sasa ni waweje kuka standby hapa. Kagua yani mambo brother, hapa hakuna cha mchezo ndugu. Wajinga ni wengi raundi hii. Wow, hata wenzetu waliigiza jeve tatiga ni maana ya guruki. Wamelala wakitu, yani wakijipanga, na jana usiku walishambulia mara mbili. Leo ni asubuhi manze pale tena washenzi wameturaukia kama kawa, kumbe ni aje kwa wenzetu yote pale basi, kumbe naoleje kutegea tegea Moiro iko nini already, kumbe sasa zile maranda zake za mwisho mwisho tayari Morio basi pale ni aweje kuzitumia visa sawa. Hawa jinga wanaonekana kumbe leo hawataweja kulitreat, wamekuja pale kwa fujo tena vinonzuru. Kagua muofaya wawawa twende right. Woi, tu jamaa tuliteketea, lakini vipi tuwenye tulisalia lituautu maskini tena pale tuje kukamu wenzetu.